E bana, kumbe boyfriend wa Zari na baby daddy wa Zari walishawahi kuwa na ukaribu. Sasa tujaelewa ukaribu wao ulikuwa ni wa kirafiki zaidi ama ni vile tu jamaa alitaka kupata selfie ama alitaka kupata picha moja na baby daddy wake Zarina Hassan. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hili jambo limeshtusha watu wengi sana mara tu baada ya kuona huyu boyfriend wa Zari wa sasa anaenda kwa jina la Shakib na baby daddy wake Zari, namzungumzia Diamond Platnumz, wakiwa katika picha ya pamoja. Na sio kipindi hiki bali ni zamani, kwa sababu ukimtazama hapo Diamond Platnumz anaonekana ni kitambo kweli, yani muonekano wake ni wa kipindi kile alivyokuwa na Zari Zari hivi, hata style ya nywele zake sio ya sasa hivi, unafahamu. Ukitaka umjue Diamond Platnumz wa sasa hivi wa zamani ilikuwaje, angalia tu namna ambavyo style ya nywele yake, angalia mwili wake, angalia mapozi yake, lakini pia angalia na ndevu na vitu vingine kama hivyo. Hakika hivyo vinaweza vikakutofautisha kwamba Diamond yule kule na huyu wa sasa ni tofauti kabisa. Na hata jamaa hapa, huyu boyfriend wa Zari, namzungumzia Shakib, alikuwa ni mdogo mdogo kweli, yani ukimtazama yeye na Diamond unamuona kabisa ni kama mtu na kaka yake. Na ndio maana mpaka sasa hivi watu wanasema Zari anahusiana na mtu mdogo, mpaka wengine wanadiriki kusema ni rafiki wa mtoto wake wa kwanza ama ni rafiki wa watoto zake, kwa hiyo ndio anadate yani na rafiki wa mtoto wake. Can you imagine, yani mama unaingia kwenye mahusiano na rafiki wa mtoto wako ambaye mtoto wako mwenyewe ana miaka 19. Afu huyo rafiki inasemekana yupo kwenye age za miaka 25 hivi, afu ana date na Zari ambaye ana miaka 40 na ngapi huko sijui. Kwa ni jambo ambalo watu wengi sana wameshindwa kulielewa mpaka leo hii. Zari yupo kwenye mahusiano na huyu mwanamume ni nani na ni kwa nini ni mdogo kiasi hiki, japokuwa Zari mahusiano yake yote huwa na watu wadogo wadogo, kwa sababu hata Diamond Platnumz Zari alimzidi pakubwa mno. Ukija na wote wakina Cedric, wakina wote ambao tumewahi kuwashuhudia hapo kati, wakina King Chopper, wakina nani, wakina Dark Stallion na kadhalika, japokuwa wengine tulikuwa hatujawaona sura, tumeweza tu kuwashuhudia bodi zao. Unaweza kuona tu ni mwili wa mazoezi, lakini age ni ndogo, kwa sababu Zari ni mkubwa kweli kweli. Na umri wa Zari, na maana angepaswa kama ndio hivyo mwanamke unatakiwa kudate na mwanaume ambaye amekuzidi umri, kwa umri wa Zari wa sasa hivi, basi mwanaume wake angepaswa kuwa na miaka 50 na huko, unafahamu. Sasa inakuwaje? Kwa Zari hapendi hivyo vitu, anapenda wawe chini yake, na anakwambia kile ambacho mimi nakiona maana nakipendea sio lazima mpaka wewe ukijue, kwa sababu watu tumetofautiana. Kwa hiyo huyo ni Zari jamani. Mara tu baada ya kushare ile picha jana kwenye feed yake ya Instagram, naweza nikasema kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu mostly Zari huwa anaposti kupitia Snapchat ama Insta story kwa mbali kabisa. Yani Instagram alikuwa hamposti kabisa huyu bebe wake, ila jana sijui ni kipi kilimkuta cha kumkuta Zari akaweza kuiachia hii picha pambe kabisa, na akasema hiyo ndo sehemu yake ambayo inampatia furaha, yani happy place, yani mahali ni mahali akiwa yani anafurahia. Na hiyo ni mara tu baada ya Diamond kugeuza kisogo kutoka South Africa kule kuendelea na mambo yake mengine ama kuelekea katika nchi nyingine kwa ajili ya hatua zake za kikazi. Tukamwona Zari naye akikwea pipa kuelekea kule Uganda ambako huyu Shakib anaishi. Kwa mambo yamezidi kuwa mengi, na hii picha ambayo naizungumzia hapa ya Shakib na Diamond Platnumz ni picha ambayo imepostiwa kutoka kwenye blog pambe kabisa ama blog kubwa kabisa ya kule Uganda, inaenda kwa jina la mbu.org na ina verified kabisa ya blue tick. Ni blog kubwa ambayo mara nyingi sana Waganda ama na watu kadha wa kadha wanaotaka kufuatilia habari za Uganda wanapata habari kutoka hapo. Kwa hiyo iliweza kupostiwa hapo, yani picha akiwepo Diamond Platnumz na akiwepo na huyu boyfriend wa Zari. Sasa walishawahi kuwa marafiki ama ni nini? Na kama jamaa aliwahi kuwa na rafiki na huyu Diamond Platnumz, ni kipindi kipi? Ni kipindi ambacho Zari pengine yupo kwenye mahusiano na Diamond, kwa sababu ukimtazama hapa hii hair cutting ya Diamond ndio kipindi ambacho alikuwa anamdate Zari. Alikuwa ni mdogo mdogo, yani alikuwa hivi hivi Diamond Platnumz. Kwa hiyo jamaa pengine alikuwa ni shabiki wa Zari ama pengine alishawahi kucheza hadi na kina Tiffah, kwa sababu hapa hatuelewi kwa kweli. Hii picha kuna siku Zari inabidi aitolee maelezo. Yes, ili tuweze kujua kwamba imekuwaje kuwaje. Wengine wanasema kikulacho kumbe kingoni mwako. Ina maana jamaa alianza kumtamani Zari muda mrefu. Kuna wengine walikuwa wanasema huyu Shakib ni shemeji wa Zari, kwa maana kwamba ni rafiki wa yule marehemu mume wake Ivan the Don. Yani walikuwa marafiki hivyo hivyo. Yani sasa hapa hatuelewi ni kwa nini tena.
Hapo yupo kwa Diamond. Ni picha ambayo kwa kweli kila mmoja imemshtusha. Yaani kila mmoja imemshtusha alivyoiona hii, kila mmoja anajaribu kutafuta majibu hapati. Ila huyu hapa aliandika, kipindi Zari na Diamond wanadeti, hiki kijamaa kilikuwaga kinakuja kwa Zari kucheza na mtoto wa kwanza wa Zari hadi kikaomba selfie kwa Diamond. Sasa hivi kimekuwa kinamla Zari, ila Zari huruma hana na watoto wa watu. Ewe kijana, tafuta kazi ya kufanya upate pesa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo anamaanisha kwamba kipindi Diamond anadate na Zari, huyu jamaa alikuwa anaenda pale nyumbani kwa Zari South Africa, bila shaka anacheza na mtoto wa kwanza wa Zari. Ni nani? Ni yule Pinto. Yes, kwa hiyo ni maana huyu jamaa ni rafiki wa watoto wa Zari ama rafiki wa mtoto wa kwanza wa Zari, na akaomba selfie na Diamond kwa sababu Diamond alikuwa anaenda sana South Africa kwa Zari, unaelewa. Kwa hiyo ndo kitu ambacho anakimaanisha hapa. Kwa kweli inabidi tu watu watunge tunge, kwa sababu ukipewa hiyo picha uitafutie caption ama uitungie sentence, sijui utafanya nini, kwa sababu ni kitu ambacho jamani, afu jamaa anaonekana mdogo kabisa. Yaani ni kasura kadogo hapa kama unavyomuona Diamond hivi, lakini unaweza ukasema ni mdogo, kumbe ni mkubwa, ni muonekano tu huo. Sasa wengi sana walicomment hapa, wanasema so I'm just asking how old is he? Yaani anajiuliza kwamba huyo mwanaume ana umri wa miaka mingapi? Huyo Shakib, yani boyfriend wa Zari, ana umri wa miaka mingapi? Huyo anasema I don't even know why I'm laughing. Yaani kwamba haelewi hata ni kwa nini anacheka, yani haelewi mara tu baada ya kuona hiyo picha. Mwingine alistaajabu akasema my lord, yaani Mungu wangu, haamini hiki ambacho anakiona. Huyu anasema kikulacho kinguoni mwako. Huyu anasema ila Zari ni haonei huruma hiyo na nilia yake. Huyu anasema wambea shikamoni, mmepata wapi hizi picha? Mwingine akasema mnajuaga kutunza kumbukumbu. Wanasema nyie nimelia kwa uchungu. Zari ni shetani, rafiki wa mwanao akulale, ama kweli duniani wanaume wameisha. Huyu anasema makubwa haya. Huyu anasema ka aibu naona mimi. Kwa hiyo wengi sana wameshtushwa na hii picha ambayo kwa kweli hatujui imekuwaje kuwaje. Ina maana Diamond kumbe anamfahamu vizuri sana huyo mshikaji, na akimuona na Zari hivi anaona da, yeye anabaki tu pengine kucheka kwa sababu anamfahamu, pengine ni mtoto mdogo ama ni vipi, lakini Zari ndiko ambako amepapenda. Jamani, kila mmoja anatoa katika mti ule upendao, na pengine Zari ni hulka yake kudate na wanaume wadogo wadogo kwa kipindi hiki, na ndio maana yeye akiona tu huba limekolea kwa mwanaume yoyote ambaye hata kama amempita miaka 20 chini huko, lakini kuna namna fulani hivi ambayo yeye atampenda. Hatujui, kuna jamaa kuna shabiki kule Snapchat alimuuliza hivi, umempendea nini huyo mwanaume? Na alimpa jibu konki kweli kweli, akamwambia mimi mwenyewe sijui wako umempendea nini. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi ya kwamba kama mimi sijui mwanaume wako umempendea nini, kwa hata mimi pia hauwezi ukajua, kwa sababu ni vile ambavyo tumetofautiana, unafahamu eh? Yaani kila mmoja na kitu ambacho anampendea mwanaume wake, ambacho mimi nikikueleza kuhusu mwanaume wangu wewe pengine unaweza usimdate na usiwezane naye kabisa, ila mimi nawezana naye kwa sababu ndo kitu ambacho nimekipenda, nimeridhia kuwa naye, unaelewa? Kwa ndo iko hivyo jamani, hii picha imeshtua wengi. Anaonekana hapo Diamond Platnumz na boyfriend wa Zari, na ni kitambo, ni miaka 8 huko ama 9 nyuma, kipindi Diamond anamdate Zari bila shaka. Sasa wewe ulishawahi kuwaza hiki kitu kama kinaweza kuwa hivi? Na kwa mfano ukipewa hiyo picha utungie sentence hapo, unatungia sentence gani? Na sio kwamba ni editing ama nini jamani, hivi hivi hajabadilika hata kidogo. Ndo huyu huyu ambaye tunamuona kwenye picha nyingi na video nyingi akiwa na Zarina Hassan. Anyway, achilia comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph na.